Matumaini.
Mama Kanisa
Na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo.
weke huyu ndugu yetu.
Sasa kabla ya mahubiri yangu, kuwa asubuhi hii nayo mkononi zawadi niliyopewa na Mwashamu Baba Askofu Romanus Elamu Mihali. Wapendwa nyote, Msifu Yesu Kristo. Kihehe. Jubilei 2025 Biblia inya kitabu Mahujaji wa Matumaini.
Mama Kanisa
Sasa Injili iliyotangazwa hivi punde inanoga sana kwa asubuhi hii.
weke huyu ndugu yetu.
Nayo mkononi zawadi niliyopewa na Mwashamu Baba Askofu Romanus Elamu Mihali. Wapendwa nyote, Msifu Yesu Kristo. Kihehe. Jubilei 2025 Biblia
Yesu
kitabu Mahujaji wa Matumaini.
Mama Kanisa
Kulumba wewe dada
weke huyu ndugu
iliyotangazwa hivi punde inanoga sana kwa asubuhi hii. Nayo mkononi zawadi niliyopewa na Mwashamu Baba Askofu Romanus Elamu Mihali. Wapendwa nyote, Msifu Yesu Kristo. Jubilei 2025 Biblia inya kitabu Mahujaji wa Matumaini.
Dada vangu
Kulumba wewe dada
asukuli
iliyotangaza hivi punde inanoga sana kwa asubuhi hii. Nayo mkononi zawadi niliyopewa na Mwashamu Baba Askofu Romanus Elamu Mihali. Wapendwa nyote, Msifu Yesu Kristo.
Muse
Jubilei 2025 Biblia inya kitabu Mahujaji wa Matumaini.
Dada vangu
Kulumba wewe dada
vanenula
iliyotangaza hivi punde inanoga sana kwa asubuhi hii.
Walage
Nayo mkononi zawadi niliyopewa na Mwashamu Baba Askofu Romanus Elamu Mihali. Wapendwa nyote, Msifu Yesu Kristo.
Muse
Jubilei 2025 Biblia inya kitabu Mahujaji wa Matumaini.
Walage Dada vangu
Wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Valeria, tukitazama ukarimu wa kuitwa katika kutafuta na kuishi. Ndani ya maadhimisho haya tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wake maridhawa. Wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha sherehe tunamwambia asante kwa miaka 20 wa kuitwa katika kutafuta ndani ya sherehe hizi za Mtakatifu Valeria. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wake maridhawa. Wapendwa katika Kristo, ambaye mwaka huu leo amemjalia upadre wa daraja takatifu. Tunamwambia asante kwa kuitwa katika kutafuta ndani ya sherehe za Mtakatifu Valeria atakayeadhimishwa ndani ya maadhimisho haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 leo amemjalia upadre wa daraja takatifu. Tunamwambia asante kwa kuitwa katika kutafuta ndani ya sherehe za maadhimisho haya atakayeadhimishwa ndani ya maadhimisho haya.
Umewashwa mioyoni mwetu.
Kuutuzamisha.
Asemavyo Mtakatifu Paulo, udhihirishwe na upendo wa Mungu ulio
Upendo wa Mungu ni mkubwa, una nguvu na unayashinda yote.
ya upendo wa Mungu.
Ikiwa mioyo yetu itakuwa imewashwa na upendo wa Mungu, tutakuwa tayari kuyadharau ya ulimwengu huu
Mwandishi wa wimbo ulio bora upendo wa Mungu, upendo wa Mungu una nguvu hivi kiasi kwamba hata maji mengi namna gani hayawezi
na kuyatafuta, kuyachuchumilia ya mbinguni, kama Mama Clelia tunayemsherehekea leo alivyofanya.
wala mito haiwezi kutuzamisha. Upendo wa Mungu ni mkubwa, una nguvu na unayashinda
Wapendwa katika Kristo, upendo wa Mungu ukisha kuwashwa ndani mwetu, tunawezeshwa kuitikia wito wowote ule uwao.
Ikiwa mioyo yetu itakuwa imewashwa na upendo wa Mungu, tutakuwa tayari kuyadharau ya ulimwengu huu,
Lakini wito wa kwanza kabisa ambao sote tunaitwa kwao
na kuyatafuta, kuyachuchumilia ya mbinguni, kama Mama Clelia tunayemsherehekea leo alivyofanya.
ni kuwa watakatifu. Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Wapendwa katika
Huo ndio wito wa kwanza na ndio wito msingi.
upendo wa Mungu ukisha kuwashwa ndani mwetu, upendo wa Mungu tunawezeshwa kuitikia wito wowote ule uwao ya ulimwengu huu.
Tumwelekee Kristo ili kama tulivyosikia atutue mizigo yetu, atunenule imizigo,
Lakini wito wa kwanza kabisa ambao sote tunaitwa kwa huo ya mbinguni kuwa watakatifu.
atutue mizigo yetu na atupe pumziko lenye raha, pumziko lenye amani,
Mama Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
ili kuishi kwetu kuwe ni utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Huo ndio wito wa kwanza na ndio wito Kisha kuwashwa ndani, tumwelekee Kristo ili kama tulivyosikia atutue mizigo yetu, atunenule
Ili upendo wake upate kuwashwa duniani, Mungu Baba kwa upendo wake, kwa huruma yake kwetu sisi wanadamu, alimtuma mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo.
ambao sote yetu ya mbinguni pumziko lenye raha, pumziko lenye amani,
Naye Kristo akiisha kuwasha moto huo kwa kuyatimiza yote yaliyo mapenzi ya Baba wa milele, ni utukufu wa Mwenyezi Mungu.
ili kuishi kwetu ndio wito wa kwanza uwe ni utukufu
Aliwatuma
ili upendo wake upate kuwashwa duniani.
wale wachache ambao ndani yao aliwasha moto huo wa mapendo ya Baba wa milele, waendelee na kazi ya kuwaambukiza wengine moto huo, waendelee kuchoma choma,
Mungu Baba kwa upendo wake, kwa huruma yake sisi wanadamu, alimtuma mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo, naye Kristo pumziko lenye akiisha kuwasha moto huo kwa kuyatimiza yote yaliyo mapenzi ya Baba wa milele, utukufu wa Mwenyezi Mungu.
ili pendo hilo la Mungu liweze kuwaka ulimwenguni kote mpaka miisho ya dunia.
Aliwatuma ili upendo wake wale wachache duniani ambao ndani yao aliwasha moto huo wa mapendo ya Baba wa milele, waendelee na kazi ya kuambukiza wengine moto huo.
Aliacha majukumu hayo kwa mitume, akiahidi hata hivyo kuwa yeye mwenyewe ataendelea kuwa pamoja nao mpaka yote yatakapotimia, mpaka ukamilifu wa dahari.
Bwana wetu Yesu Kristo, waendelee kuchoma choma,
Na mitume walikabidhi majukumu hayo kwa waandamizi wao, ndio maaskofu.
ili pendo hilo la Mungu liweze kuwaka ulimwenguni kote mpaka mwisho ya dunia.
Baba Romanus Mihali kwa hiyo ni mwandamizi wa mitume, amevishwa hadhi ile ile na utumishi ule ule wa mitume.
Aliwatuma, aliacha majukumu hayo kwa mitume, ambao ndani yao aliwasha moto huo wa mapendo ya Baba wa milele, waendelee nao mpaka yote yatakapotimia, mpaka ukamilifu wa dahari.
Sasa kwa kuwa maaskofu nao hawawezi kutimiza majukumu hayo ya kufundisha, kutakatifuza na kuongoza peke yao,
Na mitume walikabidhi majukumu hayo kwa waandamizi wao, ndio maaskofu, kuwaka ulimwenguni kote.
Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake anaongoza kwamba nao wawawekee mikono watu walioitwa, waliochaguliwa kwa ajili ya ukuhani wa huduma, yaani upadre, ili wawe wasaidizi wao katika kutimiza majukumu hayo.
Baba Romanus Mihali kwa hiyo ni mwandamizi wa mitume.
Leo hapa sisi tunashuhudia ukamilifu huo wa ukuhani wa huduma. Askofu anamwekea mikono shemasi wetu ili awe padre, ili awe msaidizi wa maaskofu. Sisi tunamshukuru Mungu kama nilivyosema kwamba yule padre wa miaka 25 iliyopita Ambaye leo ni askofu ndiye atakayemwekea mikono shemasi wetu huyu na kumfanya awe padre. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Mpendwa mteule, liwe ndiyo taa ya miguu yako popote uendapo. Moyo wako ujawe na neno la Mungu na kinywa chako kiyatangaze makuu ya Mungu. Jishibishe neno la Mungu. Mahangaiko yako iwe ni kutafuta chakula cha roho katika neno kwa ajili yako, na hicho chakula ambacho wewe mwenyewe utakionja kuwa ni kitamu, basi na uwalishe wale ambao kwao unatumwa kuwalisha. Ninakusihi uwe na tabia ya mama anayelisha mtoto mchanga. Mama anayelisha mtoto mchanga huwa hamegi chakula na kumpatia mtoto ale, na kwa sababu mtoto asingekula, huwa anaanza kula kwanza yeye mwenyewe, alafu anamwambia mtoto tamu, alafu anatoa na katabasamu, na mtoto anamwangalia mama, anaona anavyotabasamu, anaamini kile chakula ni kitamu, hata kama kisingekuwa kitamu, na anakula. Kwa hivi na wewe uwe na tabia hiyo, watu waone usoni pako kwamba neno unalolitangaza kwako wewe mwenyewe ni tamu nono. Mwambie tamu, ili waweze kuvutika kula. Na ili uweze kuandaa chakula kitamu, Maandalizi mapema. Ukichelewa uteleka kidoti. Chakula utakachowalisha waamini Jumapili inayokuja, anza kukiandaa Jumatatu. Kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ili inapofika Jumamosi chakula kiwe kimeiva. Namna nyingine hawawezi kukuambia wakati mwingine, lakini vio habari ya mahoaho, sio? Unakuwa hujapata nafasi nzuri ya kuandaa. Jambo la muhimu sana, wewe unaitwa kwa ajili ya mambo ya kimungu. Natamani sana kuwalisha hao watu ambao kwao utatumwa. Utunze wito wako ukikumbuka daima sadaka ulizozitoa wewe mwenyewe katika safari ya miaka yote hii ya majiundo. Sadaka hiyo ipate thamani kwa kuyaishi vizuri maisha yako ya kikuhani. Lakini ujali pia sadaka za watu mbalimbali, kuanzia wazazi wako na wale wote waliokusaidia katika safari hiyo ya wito wako mtakatifu. Viapo unavyotamka kabla ya daraja ya upadre na vile ulivyovitamka kabla ya daraja ya ushemasi, vyote hivyo kwa pamoja viweze kukusaidia kukutengeneza mtu huru anayetolea maisha yake yote kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu. Mtakatifu Clelia ambaye tunamsherehekea leo awe mwombezi wako ili nawe uwe tayari kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu ambaye anakuambia ujifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole mpole na mnyenyekevu wa moyo. Uwe padre mpole, mnyenyekevu wa moyo. Lakini waamini, msiwatake mapadre wawe wazubavu, ila wawe wapole. Sana pole na uzubavu ni kitu kingine tofauti. Uwe mpole kusudi kwa upole wako kama upole wa Kristo uwavute watu. Uwe mnyenyekevu wa moyo, nawe utapata raha nafsini mwako. Utakuwa na raha, utakuwa na amani, kwa maana nira unayoipokea ulupanda, hii nira ya Yesu ni laini, na mzigo anayekupatia Yesu ni mwepesi. Ni mwepesi. Ni mwepesi kwa sababu ya neema unayojaliwa ili uweze kubeba mzigo huo. Kamwe usitafutize mizigo mizito mizito na majoki yanayochubua shingo na mabega yako, wakati Bwana wako anataka ubebe mzigo mwepesi na uvae kajoki kaliko kalaini. Na daima ukumbuke kuwa umechaguliwa na Mungu, tuliposikia katika somo la pili, si kwa sababu wewe una nguvu za ajabu, ziwe za kimwili au za kiroho au za kiakili. Amekuchagua katika hali hiyo ya unyonge, ya udhaifu, ili adhama yake na hekima yake vidhihirike katika wewe. Wewe ni mbeba hekima ya Mungu, ni mbeba adhama ya Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe atakayekuwezesha kuyatenda makuu yake ambayo katika ubinadamu wako kwa hakika yangeweza kuonekana hayawezekani. Tumesikia katika somo hilo la pili, Paulo anasema Mwenyezi Mungu anayainua yaliyo manyonge na mapumbavu.
Wapendwa waamini nyote, niwasihi wapendeni mapadre, wasaidieni kuishi katika furaha na amani, iweni msaada kwao. Majukumu walioyapewa ni mazito sana kama hawatakuwa na neema ya Mungu, na kama ninyi hamtawatengenezea mazingira mazuri ya kuyatekeleza. Ni kweli Yesu anasema mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini, lakini kuna masharti ili huo mzigo uwe mwepesi kweli na nira hiyo iwe laini kweli. Kwanza ni mfungamano na Kristo, kwamba muhusika awe amefungamana na Kristo. Lakini pili, ninyi waamini mnaohudumiwa na hawa mapadre, muwapiganie kama wale Wakristo wa kwanza walivyowapigania mitume walipokuwa wamekamatwa na kuwekwa gerezani. Tunaambiwa walisali, waliomba na hata gereza likafunguka. Mimi askofu wenu, sisi mapadre wenu, ikiwa tuko gerezani, msisaidie kuongeza makufuri ya kufunga gereza. Salini, ombeni ili magereza hayo yafunguke, kwa sababu kutoka kwetu gerezani ni salama yenu pia. Sisi tukiwa gerezani, mbagaya wanyakutereka mfana nzara. Wapendwa katika Kristo, tuendelee kumtukuza Mungu aliyetupa zawadi ya Mtakatifu Clelia, ambaye katika umri wake mdogo kabisa usiozidi miaka 23 aliweza kushuhudia kwamba hakika moyo wake umewashwa moto wa mapendo na akawa mfano bora wa ufuasi, uchaji na unyenyekevu. Tuombe kwamba kwa maombezi yake Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia watumishi wa mapendo na mafumbo ya wokovu, yaani mapadre. Aidha, tujiombee sisi sote tunapokumbuka, tunapoadhimisha jubilei ya kutabarukiwa kwa kanisa letu hili la Bikira Maria wa Fatima. Tujiombee ili kila mmoja wetu kweli awe jiwe, awe ni tofali lililo hai ndani ya jengo moja lililojengwa juu ya msingi wa mitume. Tunamshukuru kwa sababu tunaamini kwamba toka kwenye hekalu hilo mpaka sasa sala na harufu nzuri za maadhimisho matakatifu vimepaa mpaka kwenye kiti cha enzi mbinguni. Lakini pia roho nyingi zimeweza kwenda kwa Mungu kupitia hekalu hili. Mungu awabariki wote waliotoa sadaka zao na hata likajengwa. Tunaombea kwa namna ya pekee masista wa Bikira Maria wa Mateso ili waendelee kuziishi tunu alizowaachia mwanzilishi wao Mtakatifu Clelia kwa ajili ya uokovu wao wenyewe na wa ulimwengu mzima. Waendelee kuwa taa inayowaka kati yetu. Lakini tukiwa tumejawa moto huo wa mapendo uliowashwa ndani ya mioyo yetu, tunamwombea sana Mwashamu Baba Askofu Romanus Mihali kwamba akiwa mwanzoni kabisa mwa utumishi wake, Mungu amiminie baraka, neema tele, amjaze nguvu za kimungu ili majukumu hayo aliyomkabidhi ya kuwa mchungaji mkuu wa kanisa, familia ya Mungu ndani ya jimbo la Iringa, basi aweze kumshika mkono wakati wote, na hivi yeye aweze kuyatimiza yote kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mungu amemteua, amemweka wakfu, amemfanya kuwa mwandamizi wa mitume. Yeye mwenyewe ataendelea kumpa uwezo wa kuyatenda hayo yote. Mtakatifu Agustino anasema Mungu anapotupatia mizigo ya kubeba huwa anatupatia na neema stahiki za kuweza kutusaidia kubeba mizigo hiyo tunayokuwa tumepewa. Kwa hivi tunamwombea na tumependa kwamba leo pamoja na zawadi nyingine zote tumpe zawadi hii kubwa ya kwamba ndani ya adhimisho hili la sherehe ya Mtakatifu Clelia, ambamo yeye mwenyewe miaka 25 iliyopita aliwekwa wakfu kuwa padre, basi yeye naye amwekee mikono shemasi wetu Winifred Raymond Msungu aweze kuwa padre wa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Wapendwa nyote mliopo hapa, na kusihini, isikieni sauti hiyo ya Mungu inayonena nanyi mioyoni mwenu, ikiwataka mtue mizigo inayowachelewesha kuendea uzima wa milele. Msiwe na mioyo migumu kiasi cha kutoisikia sauti yake inayowafikia kwa njia kwanza ya dhamiri zenu, kwa njia ya neno lake, na kwa namna ya pekee kabisa kwa njia ya watumishi wanaotumwa kwenu, wenye daraja na wasio na daraja. Na hapa tunaikumbuka kwa namna ya pekee na kuienzi kazi ya makatekista wetu. Wapendwa, acheni mioyo yenu iwashwe na moto wa mapendo ya Mungu. Msigeukie mbali na moto huo, upokeeni. Jikabidhini kwake Mungu. Yale yote ambayo yanasababisha au yanakuchelewesha kuendea uzima wa milele, fanya hima kuyaacha ili uweze kupokea uzima huo wa kimungu. Na sasa huku tukiwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee na maadhimisho haya, na kwa namna pekee ya haya ya utoaji wa daraja takatifu, tukifuatilia kama tulivyoelekezwa kwa macho yetu na tukisikiliza kwa makini kwa masikio yetu, kwa sababu maadhimisho haya yanabeba katekezi kubwa na yenye mafundisho ya maana sana kwa ustawi na uhai wa kanisa letu, lakini kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu.